Rais wa Finland Sauli Niinisto ametangaza nchi yake kujiunga na Jumuiya ya Umoja wa Kujihami wa Mataifa ya Magharibi NATO. Finland inapakana na Urusi na kwa mujibu wa taratibu ya nchi hiyo inabidi iandike maombi rasmi ya kujiunga na umoja huo. Taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Sanna Marin imesema kwamba nanukuu, "Tunadhani kuwa hatua za kitaifa inabidi zichukuliwe mapema na kwa haraka ndani ya siku chache zijazo." Tangu Urusi ichukue eneo la Crimea mwaka 2014, Finland imezidisha uhusiano na jumuiya ya NATO kama mshirika mwenza, lakini ilikuwa bado haijajiunga kama sehemu ya kulinda uhusiano wake na mataifa ya Ulaya Mashariki. Ndani ya muda mchache ujao, serikali na bunge la Finland linatarajiwa kuidhinisha mchakato huo. Mnamo mwezi uliopita, Rais Niinisto akiongea na gazeti la Ilta-Sanomat amesema kwamba nanukuu, "Kama itatokea na inavyoonekana itatokea kwa Finland na Sweden kujiunga na NATO, itatutengenezea uhusiano imara na wenye nguvu." Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na shirika la utangazaji la umma Yle, zimeongeza kuwa asilimia 76 ya raia wa Finland wanataka nchi yao ijiunge na NATO, huku asilimia 12 wao wakigoma nchi yao kujiunga na NATO na asilimia 12 wao hawajafungamana na upande wowote. Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson hivi karibuni alitembelea miji mikuu ya Finland na Sweden ya Stockholm na Helsinki na kusaini makubaliano ambaye yanadai Uingereza itaingilia kati na kutoa msaada endapo nchi hizo zitavamiwa na adui. Vivyo hivyo kwa upande wa Sweden na Finland, nazo zitaingilia kati na kutoa msaada endapo Uingereza itavamiwa na adui. Kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikizipiga marufuku nchi za Sweden na Finland kujiunga na NATO, lakini kwa hatua hii inachukua Finland ni wazi imekaidi onyo la Urusi. Hivyo kinachosubiriwa ni kuona namna gani Urusi itafanya juu ya uamuzi huu wa Finland. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.